Ukitaja wasanii wenye talents kubwa sana young generation kutokea hapa 255 Tanzania, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la IBRAAH kutoka Konde Music Worldwide. Ni miongoni mwa wasanii ambao walitambulishwa kwa ukubwa sana, lakini pia ameweza kudeliver kile ambacho nadhani mashabiki na wadau wa muziki walikitegemea kutokana na utambulisho wake, lakini pia mtu ambaye yuko nyuma yake Harmonize kwa maana ya boss, lakini pia ni kama godfather wake. Tuli expect kuona makubwa sana na ndo hayo ambayo aliyafanya IBRAAH kwa maana ya muziki mzuri. So jamaa toka ametoka kiukweli ameweza kujitahidi sana kutengeneza ngoma kali. Ukienda kwenye catalog yake utaona namna ambavyo asilimia kubwa ngoma zake zote ni kali, ni nzuri. Ni miongoni mwa wasanii ambao wana deserve kuwekwa katika orodha ama list ya wasanii ambao wanatengeneza mziki mzuri. So leo tutapiga story kuhusiana na IBRAAH, lakini pia maisha yake chini ya Konde Music Worldwide kabla na baada ya kuondoka wasanii wenzake kama kina Angela, Chidi pamoja na Kili, au sio? Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald aka Baba Mili. Nakuaje?
Kama kawaida, kwema kabisa.
Zuka eh? Swalama. So leo tunazungumza kuhusiana na IBRAAH kwenye show ile ile ambayo siku zote sio rasmi sana na hainaga jina, tuseme tu ni story zetu za hapa na pale.
Haina GG.
IBRAAH miezi mitatu sasa hivi imepita. Hajatoa kazi yoyote. Of course kazi ya mwisho imetoka inaitwa Nimepona na ilitoka miezi mitatu iliyopita, lakini kabla ya hapo aliachia ngoma inaitwa Tunapendezana akimshirikisha Harmonize. So mwaka huu amefanya kazi, sio kwamba mwaka umepita bila bila. Sasa hivi tuko mwezi wa 6, lakini tayari kuna kazi mbili ambazo ameziachia, na hata mwaka jana pia mwishoni aliachia kazi inaitwa Sielewi. Kwa hiyo sio kwamba kazi hazifanyiki, kazi zinafanyika, ila kitu ambacho nafikiri tunapaswa kiongelea leo hapa ni kuhusiana na namna ambavyo industry ama mashabiki unafikiri wanamfanyia fair hata yeye mwenyewe pia labda kuna vitu alikuwa ana deserve kuvipata kutokana na input ambayo anaiweka kwenye kazi zake. Kwa maana ya gani? Kazi zake ni kali sana, lakini hizi kazi zinaishiwa tu kusikilizwa kwenye digital platforms, sio? Huoni labda show kubwa za IBRAAH, zile moves kubwa ambazo ana deserve, anastahili kuzifanya, na vitu vingine.
Unajua, umesema vizuri kabisa, miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana ni IBRAAH. Na tukiangalia tangu tarehe 13 mwezi wa 4 2020 ambapo alitoa ngoma yake ya kwanza ile Nimekubali, wakati ndo anatambulishwa, utaona watu walimpokea sana kwa ukubwa, watu walikuwa na hamu ya kumsikiliza akiwa ni mtoto wa kwanza pale Konde Gang. Kwa hiyo kuanzia mwaka juzi mpaka tunakuja leo, utaona jinsi ambavyo mashabiki wamempokea kwa ukubwa. Unaona, kwa hiyo kuna muda tunaweza kuwalaumu mashabiki kwamba pengine hawafanyi vema kwa wasanii wao, lakini pia kwa upande wa pili lawama nyingi pia si za kuwapa mashabiki, kwa sababu tuangalie jinsi ambavyo IBRAAH alikuja, umeona, akatoka. Ni miongoni mwa wasanii ambao huwezi kuacha kuwataja. Umeona, amekuwa na jina kubwa sana, kazi zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia historia yake, ngoma zake Nimekubali, Nitasubiri, ngoma nyingi zilikuwa zinaenda sana. Lakini tukiangalia ndani zaidi, nafikiri ambacho kina pelekea haya kutokea leo, IBRAAH kama vile watu wameanza kumsahau, labda namna ya kusambaza mziki wake, najua uongozi ambao unamsimamia, kwa sababu inaweza kama msanii na kipaji, unaona ana ngoma kali, lakini kuna vitu katika biashara ya msanii lazima vifanyike. Tuangalie mfano wasanii ambao wametoka chini na leo ni wakubwa kweli kweli Afrika, lakini pia hata hapa nyumbani, jinsi ambavyo uongozi unawekeza katika msanii, lakini pia jinsi ambavyo wanasambaza kazi za msanii. Kuna namna ambavyo lazima timu ifanye ili kuweza kumpeleka msanii mbele. So kwa IBRAAH, mimi ninachokiona kwa muda huu ambao tangu ametoka mwaka juzi mpaka leo, sababu kubwa ambayo labda naona inapelekea IBRAAH kuwa hapa alipo si mashabiki sana. Mimi naona labda ni timu ambayo pengine uongozi ndio kuna sehemu inabidi kitu kifanyike ili kuweza kupeleka mbele muziki wa IBRAAH.
Uongozi. Kuna kitu hakifanyiki vizuri kuitendea haki talenti yake kiukweli, kwa sababu kama unavyosema, kwa level ya IBRAAH sasa hivi walifanikiwa kumbrand vizuri sana.
Mimi naona hapo kwenye uongozi.
Brand yake ikaweza kuwa kubwa, watu wanamfahamu, ameweza kudeliver kwa kutengeneza mziki mzuri na nini, lakini bado huoni kuna vitu vikitokea kwake. Tumezungumza shows hapo, ukianza kuhesabu show ambazo IBRAAH amefanya hazifiki 5 kubwa ambazo tunazijua. Utakumbuka labda show ya Mtwara, show yake ile, yani hiyo show yake moja ni ile ya Mtwara.
Mtwara ndio show yake ile mwenyewe. Ndio.
Lakini kuna show fulani, kuna kipindi nilisikia ameenda Tanga na nini. Hizo show za hapa na pale zimekuwa zikitokea. Lakini unaona sio show nyingi sana kulinganisha na kile ambacho yeye amekifanya. Ametengeneza hits nyingi sana ambazo pengine mashabiki zake kama unavyosema ambao wamekuwa wakimsupport siku zote waliwish kumuona pengine anapakua kwenye majukwaa akitumbuiza, akiwaburudisha na huu muziki live.
Sana.
Mind you, sasa hivi tunazungumza ni miezi mitatu imepita hajatoa kazi. Sio mbaya kwa maana ya kwamba sio kipindi kirefu sana kimepita toka yeye atoe kazi, lakini ukiangalia orodha ya ngoma hizi, anzia kwanza kabla ya album, baada ya kutoa album mpaka sasa hivi amefanya ngoma nyingi sana ambazo naona sasa kama zinaenda kupotea hivi kivipi, kwa namna ya kwamba bado yani hajazitumia vizuri kwa yeye imletee walau return ya kile ambacho amekiwekeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua hutakiwi tu kusema unatengeneza mziki mzuri tunauona kwenye platforms digital huko na nini, lakini ukienda kwa ground sasa vitu havitokei kwa maana ya hizo shows na vitu vingine. Nafikiri kuna namna pengine uongozi wa Konde Gang kuna deni wanalo kwa Ibraah kiukweli. Nakumbuka hata kipindi kile Harmonize anawaaga Kid na Chili na nini, aliandika, alishare siku moja picha akasema kwamba sasa hivi Konde Gang ni ya mtu mbili, wamebaki watu wawili.
Tumbili, yeah.
Tukategemea kwamba itakuwa sasa ni mwendo Harmonize Ibraah back to back, mambo ana push na nini.
Yes.
So Harmonize ambaye ndo bosi wake, kakake, yeye vitu vyake vinaendelea kama kawaida, shows, na sasa hivi anatua, ameanzia Marekani, amekwenda Australia na atarudi Afrika pia na baadhi ya nchi nyingine. Lakini vipi kuhusiana na Ibraah? Walau angepata tatua moja tu, tuseme Tanzania nzima akazunguka, hatujaona hicho kitu kikitokea. Hata kama sio Tanzania, mikoa yote, walau kuna mikoa ile mikubwa mikubwa ambayo unaamini labda wangeweza kutafuta hata wadhamini, which ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wao kama viongozi, wana wajibu wa kufanya kitu kama hicho kuhakikisha wanamtengenezea msanii ukubwa. So Ibraah sasa hivi amebaki ni mkubwa kwa maana ya talent yake, jina lake, lakini kwenye ule uhalisia bado kuna vitu vingi sana hajavifanya na ambavyo ilikuwa ni wakati wake sahihi sana kuvifanya.
Jina. Kwenye kazi.
Mimi naumia sana kiukweli, kama unavyosema, kuna siku tumekuwa tunazungumza hapa kwamba kwa level ya mtu kama Ibraah sasa hivi ilitakiwa anafikiria kwenda international kivipi? International kwa maana East Africa, maana hata kutoka Kenya tayari ni international.
Yeah.
Tuone sasa hivi Ibraah ana uwezo wa kwenda kupiga show Kenya na watu wakaitika vizuri. Anaweza kwenda kupiga show Rwanda, nchi za East Africa, kwa sababu tayari nyuma yake ana mtu ambaye anaujua mziki na ana experience pia, lakini kama haitoshi amekuwepo kwenye hii game kwa kipindi, au sio? Harmonize. So alikuwa na uwezo wa kufanya haya makubwa na management yao kiujumla ya kuweza kumkuza katika kufika hiyo level. Tuseme hata isingekuwa huko East Africa mbali sana, walau hata hapa Tanzania, kwa sababu mikoa mingi sana Ibraah unajua hajaenda, hajafanya shows kubwa za kumbrand yeye kama msanii. So nafikiri na siku zinavyozidi kwenda naona kama kasi inazidi kupungua ya wao pia kuipush brand ya Ibraah. Unajua sasa hivi mambo yanakwenda haraka haraka sana, ukipotea miezi miwili mitatu huna tukio na chochote kile, watu wanakusahau, au sio?
Mbaya, mbaya, mbaya sana.
So kadri siku zinavyozidi kwenda, na nadhani hii imeanza kutokea tangu Kili na Chidi Angela walivyoondoka, Ibraah ni kama naye huoni management yake ikipush sana brand yake kwa ukubwa ule ambao walikuwa wanaufanya zamani.
Chidi.
Hata alivyotoa kazi yake hii Nimepona, angalia hii ni lyric video by the way, ina views 389,000, ina miezi mitatu. Hakuna official video mpaka sasa hivi, ilitoka tu ikaisha hivyo hivyo, na sifikiri kama pengine kutoka kuna video, kwa sababu ni muda umepita miezi mitatu sasa hivi unakuja kutoa video watu washaanza kusahau ngoma yenyewe.
Ngoma kali sana ya.
So nadhani ni vitu ambavyo kiukweli maybe kuna namna uongozi wa Konde Music Worldwide inatakiwa wafanye, na sio tu kuconcentrate na msanii mmoja tu ambaye ndo Harmonize.
Mimi nakuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu unasema hapo kibongobongo, msanii unapokuwa kimya miezi miwili mitatu kimya kabisa ni mbaya sana. Mashabiki wa bongo wana tabia ya kusahau. Umeona wasanii endapo utakuwa kimya. Ni wasanii wachache ambao wanaweza kukaa kimya muda mrefu na wakarudi wakaendelea kufanya vizuri sana, lakini kwa asilimia kubwa mashabiki wapo nyumbani mzee, ukipotea kwa muda na wanakusahau. Kwa hiyo naogopa na nahofia sana kwa Ibraah kuipata hiyo tuseme hiyo kasumba ya kwamba ukitoa ngoma watu kama vile hawashtuki. Mbaya sana hiyo. Yaani unakaa kimya ukitoa ngoma watu hawashtuki. Kwa hiyo kuna namna nafikiri Harmonize na uongozi wote wa Konde wanatakiwa wafanye kwa Ibraah, kwa sababu Kipindi kile ni kweli alikuwa na mzigo mkubwa, wasanii wengi sana, kina Kili, kina Chidi, wakati ule Country pia wakati bado hajatoka, Angela, wote hao wasanii wako chini ya Konde. Videos nini, kila kitu lazima kidogo kuna pesa nyingi inafanyaje, inatoka. Sasa leo tunaona ule mzigo wote umepungua, amebaki Ibraah peke yake. So ni matumaini ya watu wengi sana walitamani kuona sasa nguvu nyingi zile ambazo pengine alikuwa wanawekeza kwa kina Angela nani apewe Ibraah. Wanaweza kusema labda inawezekana ukimya huu labda kuna maandalizi yapo, lakini sawa, kuna maandalizi yapo, matukio mengine vipi? Kwa sababu huwezi, kama ni msanii kibongobongo huwezi kuwa kimya kabisa. Kwa sababu kwa mfano tuangalie Instagram ya Ibraah, ana wiki mbili unajua hajaposti. Wiki mbili ni nyingi sana kwa msanii, unajua kukaa tu kimya bila kuposti chochote, kwa sababu posti yake ya mwisho aliposti picha tu akiwa hoteli hapa ni Ramada, unajua picha tu ameposti hapa. Kwa hiyo utaona kabisa hata pia mtandaoni huku hayupo active sana. YouTube vile vile kwenye ngoma kule kule ni muda mrefu hajaachia ngoma mpya. Kwa hiyo kuna ile kama ubaridi fulani upo kwenye biashara yake. Hiyo ni mbaya sana. So sijui labda kuna maandalizi mapya yanafanyika ya kuachia kazi mpya, ila tuangalie wasanii wengine ambao wao wanasimamiwa na lebo kubwa, kwa sababu Harmonize amefanikiwa kuifanya Konde Gang kuwa lebo kubwa.
Kwa lebo kubwa.
Unaona, amefanikiwa katika hilo. Sasa tayari umeshawaaminisha watu ni lebo kubwa, kwa lazima hata mipango kazi iwe mikubwa. Msanii unajua unapompoteza msanii kwa kipindi hicho, na kweli mpaka mashabiki wakaanza kwa sababu angalia ngoma yake ya mwisho Nimepona, jinsi ambavyo imepokelewa ni jawabu tosha kwa Ibraah na Harmonize kwamba sasa hivi mziki wa Ibraah ukoje au mashabiki wa Ibraah wakoje.
Kuna kitu kinatakiwa kifanyike.
Kwa sababu unaweza kusema kweli sisi ni wakubwa, ni lebo kubwa, labda tupo kimya tunafanya maandalizi, lakini jipime kwa kazi yako ya mwisho ulivyoitoa, watu wamepokeaje? Kwa sababu hiyo sawa unasema ni video tu ambayo sio official, lakini Ibraah anaonekana humo. Angalia baadhi ya video za wengine za namna hiyo zinapiga namba kubwa sana ya watazamaji. So hapo kuna kitu lazima kidogo waone kwamba hakipo sawa na kuna kazi ya kufanyika. Endapo hawatapata kushtuka mapema, inaweza ikampoteza Ibraah kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana.
Yeah, nafikiri uongozi wa Konde Gang nataka tuwakumbushe kwamba Ibraah ana deserve zaidi ya hiki ambacho wanakifanya sasa hivi. Wamefanya kazi nzuri sana kiukweli, kumtambulisha kwenye industry, kumtengeneza mpaka hapa alipofika.
Yeah.
Lakini kwa ukubwa wa talent yake ana deserve ama anastahili makubwa ya zaidi ya haya ambayo tunazungumza hapa. Kumbuka mwaka jana mwezi wa 7 alitoa albamu yake, au sio? Album ambayo kuna vitu vingi sana vikufanyika kwa maana ya promotion na nini.
Ndio ya kwanza kwenye muziki wake.
Ndio album yake ya kwanza tangu aingie kwenye music.
Yeah.
So unafahamu kuna ule special. Wote tunakumbuka Harmonize kipindi anatoa album yake ya kwanza alivyochomoka Wasafi tu, namna ambavyo branding zilikuwa, ukubwa ulivyokuwa na nini.
Yeah.
Inawezekana kwa sababu ni yeye na kipindi kile alikuwa anaondoka, kwa hiyo lazima alikuwa anahitaji kuprove kwamba anaweza akasimama mwenyewe kwa miguu yake. Lakini kwa mtu kama Ibraah, wala hata kama isingekuwa kubwa vile, kuna vitu ambavyo itakiwa kama uongozi wavifanye kupromote album walau iende vizuri, au sio? Lakini unaona alikuwa na promote kwa kiasi kikubwa ni Ibraah mwenyewe.
Ibraah mwenyewe, yeah.
Harmonize hakuwa hivyo sana kuipush kwa kiasi kikubwa, au sio? Lakini hata ukiangalia sasa maisha ambayo yapo sasa hivi yanaonekana, bado kuna vitu ambavyo nafikiri kama Konde Gang wanatakiwa kuvifanya. Kiukweli this dude, he's so talented. Talent yake ni kubwa sana. Na ukisikiliza haya mangoma yote haya unaumia like kwa nini mpaka leo hujaona labda tu wa jamaa akifanya shows hapa na pale? Kwa sababu kwa list ya ngoma ama hits ambazo Ibraah anazo, ana uwezo wa kukaa kwenye stage, which bado hana experience, lakini ana uwezo wa kukaa akatumbuiza kwa lisaa zima kutokana na ngoma ambazo anazo, na asilimia kubwa ngoma zote hizi ni nzuri, zinafahamika, au sio? Sasa kwa nini hatuoni vitu kama hivyo vinatokea? Nadhani hayo ni maswali ambayo pia inatokea tuwaachie mashabiki wa Ibraah na Konde Gang, lakini pia kuachia zoezi hili ama ushauri pia kwa Konde Music Worldwide. Ni makosa makubwa sana kiukweli kuiacha hii talent ikaja kufed hivyo kimya kimya, kwa sababu kinachotokea kama unavyosema kwenye hii industry, ukikaa kimya ama ukiwa Unajua itafika muda huwezi kuendelea kufanya mziki mzuri vile vile, au sio? Ibraah ndo kwanza ameanza na ameweza kuja vizuri, ngoma kali sana anatengeneza. Hizi ngoma mnazitumiaje? Hii talent yake mnaipush kiasi gani? Mnamtengenezea ukubwa kiasi gani? Nadhani hayo ni maswali ambayo pia Konde Gang inabidi wajiulize. Lakini pia ndo pale pale tunarudi kwamba still kuna kitu ambacho kama management ya Konde Music Worldwide wana deni kubwa la kufanya ama la kulipa kwa Ibraah.
Okay. Umezungumzia masuala ya shows kwamba hatumuoni akipiga show mbalimbali. Labda ufikiri pengine labda kuna kiwango kimewekwa, so watu wanamapproach, lakini kuna level ambazo pengine kama Konde wameweka ili kumpata Ibraah katika show lazima utoe kiasi fulani.
Watu hawafiki. Inawezekana pia kwa sababu unafahamu hao wasanii wanatengenezwa kwa fedha. Ni gharama kubwa sana ambazo lebo wanatumia kumtengeneza msanii, videos hizi, branding ya msanii, ni hela nyingi sana ambazo anaweka. Lakini sasa kama umeweka hicho kiwango na show hazitokei, utaendelea kukaza hivyo hivyo kwamba usipate chochote. Wakati mi naamini hakuna promoter atashindwa kumpa Ibraah tuseme milioni 10 labda 5, sio?
Kweli.
Unaingia mkataba na mtu labda tunafanya tour Tanzania nzima, kila mkoa ama kila show nitakayofanya kwenye mkoa mimi nakula milioni 5. Wadhamini najua wapo wengi sana. Harmonize kwa uwezo wake, jembe ni jembe, ni mtu mkubwa sana, anaweza kuwapata hawa watu hata kama ni hela ndogo, sio ile ambayo nyie lebo mmejiwekea, lakini walau inamtengenezea kitu Ibraah.
Yeah.
Leo hii amekwenda labda tuseme Shinyanga huko stadium nini au show ikajaa sana, mnatengeneza heshima ambayo hata kesho mkidemand milioni 30 kwa Ibraah, promoter hawezi kujiuliza mara mbili, kwa sababu leo hii Ibraah ni mkubwa, sawa, una demand kwamba mimi msanii wangu hawezi kuja kutumbuiza kwenye show bila milioni 25 labda.
Hivi kwa 25 milioni 20.
Hapo hapo kwenye shows ambazo amezifanya hana show ambayo unaweza kusema okay, hii inatuchukulia kama mfano kwamba nikimleta hapa atajaza, atafanya hivi na vile, unafahamu vitu kama hivyo. Still bado anahitaji experience kwenye majukwaa na vitu vingine. So ni kibongobongo ni ngumu sana sasa hivi kuanza kudemand hela nyingi na kuacha hela hizi ndogo ndogo ambazo ungeweza kukusanya. Naamini kuna promoters wengi sana pengine wamekuwa wanamtafuta, labda kama unavyosema inashindikana kutokana na price. Ni vitu vya kawaida sana kuona pengine labels ikipanga bei kubwa kwa wasanii wao na sometimes promoters kushindwa kufikia hiyo bei. Lakini je, utabaki hivyo hivyo kuendelea kwamba miaka inazidi kwenda, hizi ngoma tu itafika muda zitasahaulika na Ibraah hakuna chochote ambacho anakiingiza? Does it make any sense?
Labda tujiulize kitu kimoja. Umeongea point kubwa sana hapo. Kwa mfano labda promoter akaandaa show mikoa 10 kwa Ibraah, alafu kila mkoa milioni 3.
5 labda.
Kwa mfano 3. Kwa hiyo jumla hapo milioni 30. Ni ndogo
Ni hela nzuri, sio mbaya.
kwa mikoa 10.
Which ni hela kama ya video moja tu.
Kwa hiyo sio hela nzuri.
Sio ni hela ndogo kwa maana ya ukienda wao kwa branding ya msanii na vitu vingine, lakini it's better than nothing.
Kwa hiyo tano ni fresh.
Walau 5, ukisema 5 okay sawa, 5 imetoa mikoa 10, unazungumzia milioni 50. Walau ina kitu kuliko kupata chochote. Kwa sababu la kwanza ninavyosema, hizi shows zitamtengenezea ukubwa pia na demand kwa mashabiki. Kwa mfano East Africa, tunazungumzia Kenya wapi na nini. Si wasanii wanashare hizi shows, wanazionyesha, zinawapa heshima fulani, hata pia kupata mashavu kwenye manchi mengine, lakini pia hata endorsement. Ibraah unajua toka ameingia Konde Gang ujiona amekuwa endorsed. Hajapata deal yoyote ile ya kampuni kusema amekuwa balozi na nini. Maybe inaweza kawa ni masuala tu mengine ambayo hatuwezi tukalaumu sana, kwa sababu hata Harmonize naye sasa hivi huoni akifanya kazi na kampuni nyingi tofauti na ilivyokuwa mwanzoni.
Mikataba labda pia.
Makampuni makubwa sana alikuwa anafanya nao biashara. So huwezi ukashangaa kwa nini pengine Ibraah hajapata hizo deals. Lakini sasa Konde Gang ni kwamba wameridhika, wanafikiri wamefanya vya kutosha kwa Ibraah mbali na hits. Yaani sasa hivi hawatakiwi tena kuhangaika atengeneze ngoma kali sijui na nini. Hizi ngoma alizotoa Ibraah, wao kama nafasi yao as management wameplay part kubwa kumpa anachostahili. That's the question ambayo nafikiri mashabiki pia nao watuambie kwenye sehemu ya comments hapo.
Swali la kujiuliza. Ni swali zuri. Alafu kingine unajua, watu wamekuwa na maswali mengi sana. Mashabiki, wadau pia wa muziki. Sisi tunajua maisha ya wasanii yakoje, pesa wanaingizaje.
Yeah.
Unadhani kwa mtazamo wako msanii labda anakaa mwaka ana show, lakini pia ukija YouTube kwenye namba ni kawaida, hana biashara yoyote, Unadhani pengine msanii huyu anaishi vipi? Kwa sababu ustaa ni gharama, kuishi, kuvaa, eh?
Ndo pale pale kwamba management ndio itakuwa ina finance, inampa kila kitu. Lakini sasa kwa nini mnabeba huu mzigo mkubwa wakati bado huyu mtu mnaweza mkamtumia mkaingiza chochote kitu? Unanielewa? Kwa sababu naamini sasa hivi Ibraah kama ana issue yoyote, hana issue ambayo tunaifahamu zaidi ya muziki. Kwa hiyo tunachokiamini ni kwamba management yake ndio inasimamia maisha yake, kodi, kuvaa na vitu vingine vyote, vurugu zote. Management iko nyuma kusimamia hicho kitu. Lakini as management kweli mmekubali kwamba okay, Ibraah tuwe naye mbali na mahits yote haya alionayo, asiwe na show hata moja kubwa yoyote ile ya kujulikana, ya kueleweka kwa miezi 6, miezi 5, mwaka, na bado mnaendelea kumwekea fedha mbali na kuwa tayari ameshawapa hits kibao.
Sure, bye.
It doesn't make any sense.
Yeah.
Haileti maana yoyote ile, au sio? So nafikiri sisi tunaongea tu, hakuna ubaya, ni kama ushauri, kushauri kwenye kile ambacho tunakiona kinapaswa kufanyika kwenye industry yetu ya muziki hapa Tanzania. Tunaenjoy kuona wasanii wetu wakiwa wakubwa, wanafanya mambo makubwa pia. Sisi ni sifa na heshima, tunatembea vifua mbele kuona vitu kama hivyo vinatokea kwa wasanii wetu.
Yeah, sure. Yeah, ni furaha.
Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambao wako talented sana.
Mno.
Yaani leo hii ukitajwa wasanii ambao ni wakali, huwezi ukaacha kumtaja Ibraah kiukweli.
Lakini inaumiza, unajua ukiangalia, hebu tuangalie miezi minne nyuma.
Yeah.
Ibraah ameongelewa kwa lipi?
Hana story yoyote.
Ni mbaya sana kwa msanii. Tumeongea hata kwenye recap hapa juzi kati. Msanii kuwa kimya hiyo mzee kwa miezi mitatu minne, watu hawakuzungumza. Unajua kuna wasanii wengine hawaachii ngoma.
Yeah.
Lakini tunamuona yupo kwenye story hizi, utamkuta huku, utafanya hivi, atazungumzwa, lakini kwa Ibraah imekuwa tofauti kidogo. So kuna namna inatakiwa afanye.
Yeah. Anyway, kwenye sehemu ya comments hapo tutaenjoy sana kusoma comment yako, lakini tukufahamishe kwamba utaweza kutazama video hizi kwa uhakika zaidi kama unatumia internet yenye kasi kubwa ya 5G ya mtandao super wa Vodacom. Vodacom wanakuambia kwamba ukijiunga na mtandao wa Vodacom leo basi watakupatia GB za kutosha, lakini pia kuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine umejisikia tu unataka kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom wanakuambia kwamba watakurejeshea hadi 15% ya gharama za bando. Na ndio maana siku zote tunakwambia kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao, so chagua kilicho bora na Vodacom ndio mtandao super, au sio? So karibu huku ambako mamilioni na maelfu ya watu wanaenjoy kwa kupata ofa kibao kama hizi ambazo zinatolewa na mtandao super wa Vodacom. Tutarejea pia wakati mwingine kwenye stories za hapa na pale. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donut.